Karibu tena mtazamaji, na tukisonga mbele ni kwamba aliyekuwa katibu katika Wizara ya Kilimo Dr. Richard Lesiyampe ametangaza azma yake kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Samburu kwenye uchaguzi mkuu ujao. Lesiyampe anasema atatumia elimu na ujuzi wake katika uongozi kutafuta suluhu ya masuala yanayowaathiri wa Samburu kama ukosefu wa usalama, njaa, umaskini na matatizo ya mifugo. Mwakilishi wa kike Samburu Maison Leshomo alisema Lesiyampe ana uwezo wa kuleta umoja eneo hilo.
Niko na ujuzi wa kujaribu kuhakikisha kwamba kaunti ya Samburu imeinuka na imechukua kipao mbele kati ya kaunti zote za Jamhuri ya Kenya. Kama ni kuleta maendeleo ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kazi, nitafanya hivyo ili kwamba tusikuwe na watu ambao wanakuwa ni majangili ambao wana pesa. Kama ni kuhakikisha kwamba tumekuwa na masoko katika kila pahali na kuleta usawa, nitahakikisha ile imefanyika. Kama ni mambo ya kugawana makazi, kupatiana kazi, nitahakikisha kwamba tuko na usawa. Nitahakikisha kwamba njaa, kiu ya maji ya binadamu na ng'ombe tumetatua. Na jambo la kufanya kwamba vijana wapate kazi ni kujaribu kuanzisha viwanda, kuanzisha what we call cottage industries, kuhakikisha kwamba tunatengeneza makampuni ndogo ndogo ambazo zitaandika vijana wetu wasiondoke hata kwenda Nairobi. My focus in terms of administration is devolution from the headquarters of the county to the villages. And I've done this in other organizations. I'm not double guessing in this.
Kirani ile ambaye tunatambua na kirani ambaye Mwenyezi Mungu anajua ni kirani hii wewe unapigania upate kuiongoza. Na kirani moja ile ambayo wewe unataka kupigania uongoze ni mwananchi ambaye anaishi katika kaunti ya Samburu.
Tunaangalia ile mtu ambaye anasimama na sisi ama ile anatufikisha mahali ambaye tunaelekea.
Huku joto la kisiasa likiendelea kupanda katika kaunti ya Mombasa katika nafasi ya ugavana, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir amewataka wawaniaji mbalimbali kuacha kutumia semi za chuki wakati wakiendelea na kampeni zao. Hatua hii inajiri baada ya semi za chuki kudhihirika wazi miongoni mwa wawaniaji ambao wanaendelea kutafuta uungwaji mkono miongoni mwa wananchi.
Ni lipi ambalo linatutofautisha sisi na wengine? And sisi lile ambalo kwamba tuko nalo ni moja, consistency. Hawa watoto ambao wako hapa mbele yetu and those who were there before them, hawa wa beneficiaries wa program zetu kwa miaka mingi sana. All of you here, when you were in primary school, you were beneficiary of our school diary program, sio? All of you who are here were beneficiary of our revision book programs. All of you who are here, when you were candidates in standard 8, were beneficiaries of our free lunch program, isn't it? And there's one thing that we have ambao wenzetu hawana. We have one constant factor, and that factor is serving the people who have given us that responsibility.
Sasa tuangalie taarifa ambayo ni ya kujenga motisha. Wafanyabiashara wanaouza mchele mjini Wanguru, kaunti ya Kirinyaga, wanaendelea kupata faida kubwa baada ya hatua kuondolewa kwa kafyu na Rais Uhuru Kenyatta kwenye sherehe za Mashujaa. Wafanyabiashara hao wanasema sasa wanaweza kufanya biashara kwa saa 24 za siku, jambo ambalo limewaongezea mauzo na hivyo faida. Wanasema janga la korona lilikuwa limelemaza biashara zao, ingawa kwa sasa kuna dalili za biashara hizo kuimarika tena.
Today we are just being happy that the country has been opened, imefunguliwa, so tunaweza fanya biashara yetu vizuri, at least kuna flow ya watu 24/7. Pia kama ni kumill, tunaweza mill 24/7, which never happened last year because of the restrictions za serikali. But as for now, we are hopeful when the farmers, they harvest the rice.
Wakati kulikuwa na curfew, kulikuwa kumbaya kidogo, kwa sababu kila mtu alikuwa harakati zake kwa sababu ya Kavyo. Leo tunasherekea kavyo imeisha na tutakuwa tunaendelea na kazi, hata tunaweza endelea hata usiku na mchana.
Tunasaidika sana kwa sababu gari za kutoka Meru kwenda Nairobi ndizo zinatununulia mchele, za kutoka Nairobi kwenda Meru au bado ndio wanatununulia mchele, na kukiwa kumefunguliwa, wakinja saa 3, saa 4, saa 5 wanatupata na tunauza. Kwa hivyo siwezi linganisha wakati huu kumefunguliwa na wakati hakukuwa kumefunguliwa, kuna tofauti kubwa sana.
Aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga kwa ushirikiano na baadhi ya wanasiasa wanazidi kushinikiza kurudi nchini kwa wakili aliyefurushwa kuelekea Canada Miguna Miguna. Wameisuta serikali kwa kukiuka amri za mahakama na kusema hili linaipa serikali sura mbaya machoni pa ulimwengu. Wakati huo huo, wamewataka majaji kususia kazi iwapo Rais Uhuru Kenyatta atakosa kuidhinisha majaji sita baada ya siku 14 kama ilivyoelekeza mahakama. Wanasema wanashuku kwamba huenda jaji mkuu Martha Koome akakosa kuwaapisha baada ya siku hizo 14 kukamilika.
We support the Honorable Chief Justice Willy Mutunga's call that Miguna Miguna unconditionally returns home on or about 16 November 2021. As a united front, we will do whatever is in our means to aid, enable and support this return journey. Second, after Dr. Miguna's return, we will petition that the judges of the Court of Appeal to down their tools in solidarity with their six colleagues that the President has refused to appoint on flimsy grounds until such a time that the President appoints the six judges.
That the Honorable Miguna Miguna has already bought a ticket and is scheduled to arrive in Kenya in the morning of the 16th of November. That I can confirm to you. As to the team that is accompanying him, the team is looking at various options, either charter or commercial flights, whatever is going to be possible, or submarine, as to whatever. So what we are saying is that, yes, just know that there's a coordinated effort to get Miguna Miguna back home. But just like what the Chief Justice and my colleagues have said, we'd request all Kenyans of goodwill to, in some small way, find reason to participate in the bringing back of Miguna Miguna home. If you cannot fly to Canada, please chip in with whatever way, a serviette, a bottle of water, a good word, good article in the press, a good article on the news tonight. That is your call, because the Constitution of Article 3 requests of you to promote and protect the Constitution.
So Willy Mutunga is convening this alternative movement, and he's a connoisseur when it comes to matters of law. But as we stand here, we are all speaking one language, meaning any question that you ask Willy, you can ask any member of this team who is part of the United Front, and we'll be able to speak the same language. For example, if we are all speaking Dholuo here, and you ask me what is a cow in Dholuo, the name of the cow in Dholuo will not change, regardless of who says what the name is.
Tutasubiri kuona iwapo Miguna Miguna atarudi humu nchini. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba kutokana na kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kimapenzi na kijinsia katika kaunti ya Makueni ambalo limesababisha madhara mengi katika jamii, imebainika kwamba kuna haja ya jamii kufanya majadiliano pamoja na kutoa hamasisho kuhusiana na sera zilizopo za kukabiliana na dhuluma za aina hiyo pamoja na kutoa malezi bora kwa watoto yanayolinda haki zao. Kulingana na naibu gavana wa Makueni Adelina Mwau, dhuluma za kijinsia husababishwa na masuala kadhaa katika jamii na wakati ni sasa kwa kuangazia swala hilo kwa kina.
Kile tunafanya ni ku create awareness, lakini pia kuanzisha a movement ambayo itawezesha kaunti yetu iwe free from cases zote za SGBV. Tunajua kwamba tumekuwa na so many cases ambazo watoto wetu wamebakwa, wamama wetu wazee wamebakwa, tumekuwa na hata vijana wavulana shuleni, they are sodomized.
Wamama huwa wanapigwa sana na wazee wao na hawawezi shusha kwa sababu wanaahidiwa kupigwa zaidi ama kufukuzwa manyumbani, Waende kwenye walitoka. Inakuwa mama ako kwa nyumba lakini hana right yoyote hata akifanyiwa nini na bwana yake.
Vile tumeelimishwa, tumepata there is life after this. Kama watoto tunataka tufanye proper sensitization, tuwaambie wakifanyiwa hii watafanya hivi. Kwa wanawake wakifanyiwa hii watafanya hivi. Wasikuwe wamefungiwa mahali, wawe hawana network.
Tumeona cases zimeongezeka sana za kina mama kwa sababu tuko na Gender Recovery Center Makueni, hapa Referral Hospital tuko na safe space, safe house kwa kina mama, kina baba ambao wamedhulumiwa. Kwa hivyo tukaamua lazima tuwe na policy ambayo itatuwezesha kusema hii shida lazima iangaliwe na hii shida lazima iangaliwe kibudget, ili department ya gender iwe inaweza kuendeleza na kuokoa maisha ya watoto, kuokoa maisha ya kina mama.
Wafanyabiashara wa michezo ya kompyuta yaani PlayStations mjini Kenol Murang'a sasa wanataka maafisa wa polisi kuimarisha doria usiku baada ya wizi wa mashine hizo kuongezeka. Wafanyabiashara hao wakilalamika kuwa kila mmiliki wa biashara hiyo mjini Kenol amewahi kuvamiwa na wezi na kuibiwa mashine hizo ambazo huwa hazipatikani tena.
Kulikuwa na place kaa sita hivyo za PS. Moja ilikuwa upper stage, kuna ingine ilikuwa side ya petrol station na huko KWFT hivyo. Unapata zinaibiwa. It's kind of kumekuwa na wizi imeongezeka.
Nimekuwa hapa Kenol kwa miaka kama 3 hivi sasa, na nilikuja Kenol specifically kwa sababu ya biashara ya PlayStation. Nilikuwa naishi Murang'a, na Murang'a nilienda juu ya PlayStation pia. Na before Murang'a nilikuwa Nairobi, PlayStation tu pia. Na zote nimeondoka kwa sababu ya wizi. Nairobi niliibiwa, hiyo hata iko imemaliza mwezi kutoka nifungue. Murang'a iliibiwa, although hiyo ilikuwa imefunction for some time. Na huku Kenol pia ile nilikuja kuweka, sasa haiko, imeibiwa. Hizo biashara ya kwanza nilitumia loan, ya pili ni loan na savings kidogo, na inarudisha mtu steps nyingi sana nyuma.
Wanakuja kutuharibia biashara, wengine wanaiba, wanatumia wizi. Naomba serikali ikaweza kuangalia hiyo, ndio tukaweza kusaidiana na wananchi, hao vijana wasije wakaanza kuharibu vitu ya watu.
Wale wanachukulia advantage na kuanza kuvunja manyumba za watu, tumeandaa, tumepanga mipango za patrols usiku na mchana, na tutatembea tukilinda mali ya wananchi, waendelea na biashara yao kama kawaida, na ukipatikana tutakupeleka mahali ambapo unahitajika.
Wafungwa katika magereza nchini sasa wanaomba kuruhusiwa kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchaguzi mkuu. Kwa sasa, kulingana na sheria, wafungwa wameruhusiwa kupigia kura nafasi ya rais pekee na kuwazuia kushiriki kuwachagua wagombea katika nafasi zingine. Mnamo mwaka 2013 mahakama iliwaruhusu wafungwa na kuwapa haki ya kumpigia kura rais, hali iliyowapa nafasi hiyo katika uchaguzi wa mwaka 2017. Wito wao umejiri baada ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kufika katika gereza la Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Peter Waweru Ngugi. Haya, njoo. Shika kitambulisho. Nafuata hapo.
Tunashukuru mkubwa wetu pia wa jela kwa kututafutia hii nafasi, tumeweza kuipata. Mimi sikuwahi piga kura tena hapo hivi nyumaye, so saizi pia nimeona nijitokeze niwe mpiga kura mpya, kwa sababu mimi ni Mkenya pia na ningependa tuwe na mabadiliko.
Sisi kama wafungwa wa SHUA tumepata this opportunity ya kuchaguana. Tutachagua yule tunataka kwa sababu kura huwa ni Ya mtu binafsi.
Nilikuwa naomba pia serikali tupee nafasi pia tuweze kuchagua hawa wabunge wengine kama MCA, senator, na ndio maana itasukuma pia kama tukipata nafasi hata kuchagua wabunge wetu mahali hapa, kuna uwezekano pia wataweza kutusaidia katika zile sheria zetu ambazo ziko pale bungeni.
Hawa ndugu zetu ambao tunawalinda wawe registered kuwa voters, manake ni Wakenya na wako na haki kama Wakenya wengine kupiga kura. Ndipo sasa unaona tumekaa tukapanga na tukaalika watu wa IEBC wakuje kuregister hawa ndugu zetu ndio waweze kupiga hiyo kura.
Tunahitajika tusajili watu takribani 48,000, lakini mpaka sasa tumesajili watu 4,300. Hiyo ni asilimia kama 9 hivi. Kwa hivyo inaonekana tuko mbali. Kwa hivyo naendelea kuomba watu wa Naivasha, tafadhali jitokezeni, kwa sababu tuna takriban muda wa wiki moja. Mjitokeze mje mjisajili kama wapiga kura.
Wenyeji wa Korakora kaunti ya Garissa sasa wameitaka idara husika kusimamisha ujenzi wa mradi wa LAPSSET wakidai hawajalipwa fidia kama walivyoahidiwa. Mratibu wa eneo la Kaskazini Mashariki Nick Ndalana anasema watafanya njia mwafaka ya kuendesha shughuli hiyo ya serikali kwa kuwaleta pamoja wahusika na wakazi. Hamza Yusuf na taarifa hiyo.
Hii ni fursa ya kwanza kushikilia kwanza serikali. Kama hakuna usaidizi tulipata mbeleni, lazima leo tupate. Ni haki yetu, barabara ilipita kwa manyumba zetu. Serikali alisema hapa ni from the national government, inapita bila kulipisha kitu wala bila usaidizi, na hiyo ni tumesema no.
Hapa tumeishi 21 good years ago, miaka 21 iliyopita, na tuko na sheria. Mwenye anatafuta sheria ni hii, niko naye mkononi, bado itapika picha, kila mtu ashuhudia na macho yake. Tuko na karatasi ya surveyors hapa, tulipiga survey, na tuko na barua inaitwa All L, inaitwa ownership ambao kutoka kwa County Council. Kama ni mambo ya total deed, jana mzee Nuria Adan alisema hatuna kama mwenye anataka total deed, mzee mwenyewe ndio total deed. Na hivi sasa napatia right ya kwamba mzee ndio total deed, ako miaka 80 sharp. Sisi hatutoki hapa. Hapa ni kwetu, ni mahali tunazaliwa, ni mahali watoto wetu wanaishi.
Imesema atatengeneza barabara ya LAPSSET imepita hapa, ahame. Watu na inataka haki yao, ahame aende wapi? Hana gombe, hana umbuzi, hana chochote. Watu iko njaa, iko kimya sahi. Mji iko kafu, wewe mwenyewe unaona. Simuona hakuna mvua. Hiyo ni amri ya Mungu, hatulumi hawa. Maji hasaidii, chakula hasaidii.
Area hii tu mimi mahali mimi ameselewa mama yangu na baba yangu. Unasikia? Hakuna mahali mimi naenda, hata Nairobi sijui na Mombasa sijui na mahali yote mimi sijui, hapa kwangu na Serera.
Wanasema ni muhimu zaidi viongozi kutoka sehemu hii, hasa wale ambao wanashikilia wadhifa kwa sasa, iwe ni gavana, mbunge, seneta, mwakilishi wa kike katika sehemu hii, mwakilishi wa wadi, kuwa mstari wa mbele wakati huu ambapo wanasema kwamba ardhi yao inachukuliwa. Wanasema kwamba ingekuwa muhimu zaidi iwapo wangesimama nao ili kuweza kukuwa sauti ya wananchi katika sehemu hii.
Iko gavana tuna support, iko MP tuna support, iko women rep. Haongei juu ya watu yao, imetafuta wakati ya kura kubea watu pesa, kukawanya na baguzi na ukabila, hutaki hiyo, watu imerefuka. Kila mtu anataka apate haki yake. Wacha hawa imesimama hapa. Wala hiko tumboni, hakuna maisha mwisho, ardhi ni yao, wanataka apate haki yao.
Matumaini ni kwamba kilio chao kitasikika na serikali angalau kuweza kuwapatia haki wakazi wa sehemu hii, huku wanasema kwamba wakiwa na nia ya kusaidia mradi huo uweze kufika hadi mataifa ya Sudan, mataifa ya Ethiopia na pia Sudan. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Shukran za dhati mtazamaji, na shukran pia kwa Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo, kwa kuungana nami alasiri hii ya leo kwenye Mbiu ya KTN. Asante sana, tufanye hivi tena wakati mwingine. Nampisha Hassan Jumaa na kikosi kizima cha michezo kwenye Zilizala Viwanjani. Mimi ni Suleiman Yeri.